Na mnajua kabisa kwamba mimi nimekuwa ambassador wa makampuni mbalimbali, tukiyasemea, tukiyazungumzia kwa yale mema ambayo yanatoka kwenye hayo makampuni, lakini huku sintokuwa brand ambassador kwenye Active, huku nitakuwa msemaji. That why tangu juzi nimeposti msemaji, msemaji, msemaji. Huku nitakuwa msemaji wa Active Media, ambapo Active Media itakuwa inafanya kazi na makampuni mpaka sasa hivi inafanya kazi na makampuni mbalimbali. Ngoja niwavulie kofia kwanza, maana yake naona siwaoni. Mpaka sasa hivi Active Media inafanya kazi na makampuni mbalimbali, lakini yapo makampuni mbalimbali mengine yanahitaji kufanya kazi na Active Media. Kwa kazi yangu kubwa itakuwa pamoja na kuisemea Active Media, lakini pia ni kuhakikisha tunayasemea hayo makampuni, tunayaunganisha hayo makampuni pamoja na wateja wao. Hapa nitaiweka vizuri ili ieleweke. Kazi nyingine ambayo nimepewa ni kuwa connect makampuni pamoja na wateja wao. Hilo litafanyika kwa haya makampuni ambayo tuko nayo, lakini pia litafanyika hata kwa makampuni ambayo hayafanyi kazi na Active. Kwa mfano, nitawaelezea tu mfano. Kwa mfano, hata serikali labda imeweka tozo fulani, wananchi wakawa wanaona jamani, hizi tozo tunaomba mtusaidie Active, jamani mkatuombee. Sisi tunafunga safari as Active, tunaenda labda tozo inahusiana na mambo ya waziri wa fedha, tutamtafuta waziri wa fedha, tutamwambia maoni ya wananchi kwamba wanaomba hivi na hivi, hivi na hivi, wanaomba punguzo. Akiconfirm, sisi tunarudi tena kuambia wananchi sasa tozo imepungua. Hivyo hivyo kwenye biashara zote, mapunguzo yote tutakuwa tunarudi kuja kwa connect na wananchi ambao wanataka hiyo huduma. Kwa kazi yangu kubwa nimekuwa kama daraja, na hichi ni cheo kikubwa ambacho nimepewa na Active. Na ninashukuru sana kwa heshima ambayo mmenipatia, kwa sababu wapo watu wengi wanaweza kuongea, wanaweza kusema, lakini nyie mmeona kwamba Baba Levo anafaa kuwa mstari wa mbele kuisemea Active, kuwa picha ya Active. Kwa hiyo kuanzia leo wananchi wote au watu wote ambao wanaona presi hii au watapata ujumbe huu, wanayo nafasi ya kutoa maoni yao, sehemu gani wanaona wanaumia, sehemu gani wanaona bei ni kubwa, sehemu gani wanaona bei ni ndogo iongezwe, kwa sababu kuna sehemu nyingine unaweza kukuta biashara bidhaa iko bei ya chini, sasa imekuwa na vurugu kubwa, wanaona bora iongezwe ili kucontrol soko. Sidhani kama hii tutapata hii, kwamba mtuongezee bei, umeona bana. Lakini katika engo yoyote, katika biashara yoyote, katika kampuni yoyote, wananchi wakiona kuna kitu kiko tofauti, wanaweza kuja kwetu sisi Active. Na leo hapa nitatangaza namba ya simu ambayo wataweza kuleta maoni yao, kisha sisi tutachukua hayo maoni, tutayafuata hayo makampuni, iwe ni kampuni ya simu, iwe ni kampuni ya mafuta, iwe ni kampuni ya alizeti, iwe ni kampuni yoyote wao wauza, ziwe ni malls, labda kuna mall inaonekana vitu vyake labda viko bei juu, watu wanataka vipungue, au kuna mall imefanya punguzo, inataka wananchi wajue kwamba mall hii ina punguzo la biashara hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Sisi Active tupo kwa ajili ya kuconnect wafanyabiashara pamoja na wateja, lakini wateja pamoja na wafanyabiashara. Hiyo ndo kazi kubwa tutakuwa tunafanya, pamoja na kuwa kama media zingine, kutoa taarifa zingine, lakini hicho ndicho kikubwa ambacho tutakuwa tunakifanya.